Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fi hadhihi al-ayami al-azima, namaliza khutba yangu. Najua Idi hii haukuruhusiwa kula wakati unakuja hapa. Sasa kila mmoja tumbo huwa linafanya nini? Linadai, si ukweli usemwe. Kila mmoja anajua, bali al-insan ala nafsihi basira, kila mmoja nafsi yake yeye mwenyewe ndo anaielewa ilivyo, sio? Kuna watu hapa wanasema shekhe naye aongea sana, hamalizi shekhe, ile chai imeandaliwa kule itapoa shekhe, fanya subra, kula si wala kila siku shekhe. Fi hadhihi al-ayami al-azima, katika haya masiku ambayo ni matukufu, yatazawaru nnasu fiha, watu wanatakiwa watembeleane, wayatasafahuna, vile vile waende wakasameheane na kusalimiana, wayatawasalu alqaribu maa qaribihi, mtu wa familia angalau aungane na mtu wa familia mwenzake, mualike mtu wa familia mwenzako. Wasadiku maa sadikihi, rafiki pia amwalike nani? Rafiki yake nyumbani. Ukijua mambo ni mazuri kidogo, mualike rafiki yako, mwambie alhamdulillah, nyumbani sio kubaya. Mshike mkono, mwambie twende zetu. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau kutokamana na wema chochote. Walau an talqa akhaka biwajhi taliqin wa fi riwayatin talqin, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu, yani unatabasamu, salamu alaikum wa rahmatullah, hali yako Sheikh, hii sadaqa. Tumeelewana vizuri? We nyumbani hauna kitu, mpaka msikitini watu wakujue kwamba hauna kitu nyumbani Sheikh. Sura umeikunja Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sheikh, mbona hauna furaha? Kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia Sheikh. Kivipi? Wallahi nyumbani hakuna mazuri yoyote. Idi hii nahangaika. Ndugu yangu, njaa yako usiiweke hapa, utachanganyikiwa. Njaa yako muachie nani? Allah jalla fi ula, muachie yeye. Yarzuku man yashau bighairi hisab. Unaweza kutoka tu hapa Sheikh, salamu alaykum, alaykum salam, hali yako Sheikh, watabasamu, huonyeshi shida zako. Ndugu yangu bwana, afwan Sheikh, watoto nyumbani inshallah utawaangalilia. Ukifanya hivi 5,000, njaa yako ulimwachia nani? Ukiwaachia wanadamu watakuangaisha. Watu wenye akili wanasema hivi, man malaka batnaka, mwenye kumiliki ili tumbo lako hili, huli bila yeye. Tuelewana vizuri? Malaka aklaka, ataimiliki akili yako. Huu msemo uingie akilini. Atakayemiliki tumbo lako hili, huwezi kula isipokuwa uende kwake, hodi, salamu alaikum, basi leo mambo magumu nyumbani. Akishalimiliki tumbo lako, ashaimiliki nini? Akili yako. Atajua wewe una shida tu, kila ukija, shekhe, basi kidogo tuna mchakato fulani naomba tuufanye. Pesa ipo, usio na shida, shika hii kwanza, hii kama deposit, shika hii, chukua 10,000. Kuna mchongo fulani atakao, hata kama ni wa haramu, kwa sababu ashalimiliki tumbo lako, itakuwaje? Kinachofuata ameimiliki akili yako. Utafanya yale mambo ya haramu kwa sababu ya njaa uliyokuwa nayo. Njaa yako sio kila mtu aijue, waangaika, kila mmoja anajua una njaa. Sheikh, usiwe namna hiyo eh? Wasadiku maa sadiqihi, rafiki moja kwa moja anatakiwa afanye nini? Amwalike rafiki yake. Fa inna silata min akhasi maani al-Eid, hakika jambo la muunganiko, kuwa pamoja, kushirikiana ni miongoni mwa mambo maalum ambayo yanatakiwa yatekelezeke katika hii siku ya Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.